Kalenjin hawana mtetezi. Wabunge wamenyamaza, seneta wamenyamaza. Nani atatetea hawa? Mimi natetea Wasomali, hawakunipigia kura, watu walinipigia ni wa Kalenjin. Nimeamua kuanzia going forward, na niko na project hapo, mkinipatia nafasi nitazungumza ile imekwama. Hakuna mtu anawasikiza. Mimi nimeona hapa Ikulu ma delegation wanafika, watu ya Kiambu wanakuja hapo wanaongeleshwa, kila mtu 10,000 wanaenda nyumbani. Watu ya Meru wanakuja wanaenda nyumbani. Watu ya Kakamega hakuna siku delegation ya Kericho imekuja. Hakuna delegation ya Nandi. Si hata hao wakuja wapewe 10,000 10,000 wakule, kwani wakikula watajikuna. Hao walipigia Rais William Ruto, amefungua State House kwa kila mtu, anawasikiza shida zao, anawapea pesa. Hata hao wa Kalenjin walimpigia kura, kwani hata hao wakija hapa waende Eldoret State Lodge, hata hao wapewe 10,000 10,000 waende nyumbani, iko makosa gani? Hao wa Kipsigis wako karibu na hapa Kilgoris, wakuje wapewe kila mtu 10,000 10,000 waende nyumbani. Unajua ile kitu mimi sikubaliana na William Ruto ni kuchukua hii watu ya nyumbani hivi hivi. Unajua tulikuwa na yeye nikamuuliza, tulikuwa na yeye Kericho, anaulizwa na watu ya Kipsigis, wapi maendeleo yetu? Yeye anasema bana, hiyo ni ya nyumbani, ng'ombe ya nyumbani nitalete, msikujie mimi mwenyewe nitalete. Akifika Nandi anasema hivyo, akifika Baringo anasema namna hiyo. Sasa hii ng'ombe wamengoja 14 years, alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka 4, hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanandi, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keiyo itafika siku gani? Mimi going forward, tulikuwa mimi ndio nilikuja Economic Forum, na lazima sasa nitetee hii watu yangu ya nyumbani, because mimi ndio niliwaahidi on behalf of William Ruto pale Iten, tuliahidi ya kwamba tukichaguliwa stadium ya Kamariny itajengwa. Mpaka wa leo contractor alikuja akaondoka. Sasa mimi nisipoongea hiyo, hakuna mtu anaweza ongea huko. Senator hawezi ongea, MPs hawezi ongea, labda yule MP Kipchumba wa Marakwet West, mwanaume kamili, aliambiwa nifukuze ofisi, akasema sijafanya makosa yote, akakataa. Labda huyu anaweza ongea. Watu wao wanangoja stadium ya Kamariny, nani ataongelesha hawa? Hii maneno ya 64 stadium inaenda tu polepole, imekwama. Nani atazungumza juu yake? Nikuulize hapa Bomet, kwa sababu nilikuwa hiyo kitu watu wamenitumia kutoka huko. Nikuulize mambo ya majani chai. Siku William Ruto amenipatia nafasi, na mimi nilimuuliza nikasema, my brother, nataka nisaidie hii watu ya mlima na hii watu ya Rift Valley. Hii mambo ya kahawa na majani chai na maziwa unipatie, ning'ang'ane naye. Nikang'ang'ana kahawa nikanyorosha, inalipo mzuri. Majani chai nilikuwa nimeanza vizuri. Nilipoondoka hiyo kazi imekwama. Mwaka huu bonus ile imelipwa chai.